Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Khadija Kopa na Maimartha kuonekana wanalipuana kila siku. Kisa na mkasa ni Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz. Na Maimartha kila siku anamsema Zuchu kuhusiana na jinsi ambavyo Zuchu anayumbishwa kila siku na Diamond Platnumz na familia ni kama haimtaki Zuchu. Sasa Khadija Kopa akamchana Maimartha kwa kumwambia kwamba inshallah Mungu akupe maisha marefu Maimartha ili uone mafanikio ya ndoa yake Zuchu. Na kama tulivyoiona ndoa yako pale Diamond Jubilee, Allah atamsimamia mwanangu, awe imara na hasara zenu, awe imara na husida zenu, awe imara na karaha zenu mnazomfanyia, na atapata furaha anayohitaji kwa uwezo wake Allah. Huyo ni Khadija Kopa. Sasa CARRYMASTORY amekuja na kuchukua huo ujumbe wa Khadija Kopa na kuposti na kusema msimpe pressure Mama Zuchu jamani, kisa mwanae. Msimpe pressure Mama Zuchu jamani, kisa mwanae. Acheni mtoto apambane na mahusiano yake mwenyewe. Kila mtoto lazima apate changamoto ya kimapenzi. Anasema tusiwaingize wazazi. Okay. So Zuchu CARRYMASTORY anasema jamani, msitake kumuua Khadija Kopa kwa pressure kisa mwanae. Yakasema kwamba Mungu kamjalia neema ila dhinando kaweka mbele. Alafu wote watoto wa Kiislamu hakika hata kipingamizi cha kufanya asimuoe mtoto wa watu hapo akipo. Anasema lazima kuna shida. Zuchu ni msichana mzuri tu, atapata mwanaume mzuri mwenye heri na yeye. Asipoteze muda wa kuendelea kumkosea muumba wake. Yakasema pia kwamba apewe vizuri, maana huyo Zuchu maneno yote kayamaliza kwenye nyimbo zake. Anasema kwamba yeye si hachezewi. Akajeza titi, akiolewa dunia itapasuka, haolewi ng'oo. Anasema kwamba ile hena party nilikuwa na hena party alikuwa anamaanisha kwamba labda ile hena party nilikuwa na zoom tu anavyojishaua. Anasema kwamba wazuri washaolewa, wabaya wanahangaika. Yakasema kwamba kiukweli mzazi anaumia sana kwa mwanae. Ndio, lakini Bi Khadija anajua vizuri kabisa kuwa maisha ya ustaa yeye anayajua vizuri kabisa maisha ya ustaa. Yeye katokea huko na mwanae anaposemwa kwa mazuri au mabaya pia ni sawa ayapokee. Wao ni wanamuziki, ili wasipungue kwa mashabiki lazima wasemwe. Kitu sijapenda CARRYMASTORY Maimartha ni mwanamke mgombanishe sana. Mgombanishe mkubwa mno. Leo kupitia story ya Zuchu na Diamond anataka kuwagombanisha hawa wamama. Imeniuma sana. Ifika mahali jamani, muache wazazi wa wenzenu. Hii ni zaidi ya uchawi. Yakasema kwamba mama huyu vipi kwani kavurugwa au yeye kwamba au yeye kila siku Zuchu wetu kwamba kwamba yeye karuhusu Zuchu wetu aendelee kuzini na kuchezewa, basi amuache. Yakasema kwamba mwambie huyo bikizee wako sijui yakaweza pia kwamba huyo mama bwana jamani, kumbe naye anasema mimi nikajua atamkalisha chini mwanaye amwambie mwanangu huyo mwanaume achana naye, sio kuanza kupotezeana muda wa kupigana vikumbo kwenye mitandao. Kwa sababu kwamba ndio maana Zuchu kang'ang'ania kwa Chibu, hata afanyiwe nini hatoki, kumbe mama ndio anamshauri maskini. Haya, anasema kwamba haya mwaya, kama kweli basi kawe heri kwako. Akaweza pia kwamba huyu hakuna aliyemuingiza kwenye ugomvi, kajiingiza mwenyewe. Akasema pia kwamba anajua kabisa mwanae ni star, lazima.
Kwamba lazima azungumziwe. Anasema yeye anatafasiri kila nukta. Haya, akomae, maneno yapi hayo? Huyu akaja akasema pia kwamba yeye anajua kuzaa. Anasema kwamba wengine wana Mungu mkali sana. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu ana shida gani jamani, bado ni mdogo, anaweza kuja kuwa msanii mkubwa, akatoka nje ya nchi akawa na mahusiano yake huko. Yeye akasema pia kwamba hii nchi bwana, uhuru umepitiliza, watu wazima adabu hawana kabisa kwa mama kama huyo, unamuulizaje upuuzi? Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu atusaidie kujua ya mioyoni mwetu, maana sijui ni nini jamani, maadili yetu ya dini tumeyasahau kabisa na maagizo ya Mwenyezi Mungu hatuyafuati kabisa. Mtoto anazini na wazazi wanaona hii ndio sawa, yaani pande zote mbili zina mkosea, kwamba yani pande zote mbili zina makosa. Anasema yani walipofikia ni ndoa. Anasema kwamba tena hata ya mkeka, maana wanafundisha nini jamii? Au akaja akasema pia kwamba angekuwa sio super glue mwanae angekuwa alishaolewa muda, kwani mwanaume aliyepewa na Mungu sio Diamond Platnumz. Nawaambieni kwa sababu majaribu mengine hayatoki kwa shetani, ni Mungu anajaribu kuku okoa na depression, mental breakdown na death. Yeye anahisi ni shetani. Wanaomshauri wote wana wivu. Huyu angekuwepo kwenye dini yetu tungemfungia siku 7, ni kuomba na kusali na kufunga siku 7 tu. Anasema kwamba Mungu angemuonyesha kwamba siku 7 tu angeonyeshwa kuwa Diamond Platnumz sio na Mungu kwamba na Mungu angemuonesha mume right away. Wenzetu wanafunga ndoa kwa mazoea na sio kufunga kwa kumaanisha. By the way, hapa sio kufunga ndoa, wenzetu wanafunga kwa mazoea, yani kufunga ile kimaombi na sio kufunga kwa kumaanisha. Anasema kwamba ufungaji wao wa Ramadhani Idi, ndugu zangu, kufunga ni siku zote katika siku 366 na mwaka wa sio kwamba siku 366 za mwaka, na sio unafunga kwa sababu unafunga. Lakini pia namshukuru Mungu kwa pumzi ya bure, lakini pia kumshukuru Mungu kwa pumzi ya bure. Zuchu, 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 Mungu anakupenda sana, nakwambia, I'm telling you. Sasa kwamba unayaona ya mbele, kwamba anasema kwamba Mungu anayaona ya mbele, kwamba atakuja, kwamba Mungu anayaona ya mbele yako, kwamba atakuja kuumizwa Diamond. Anasema kwamba pressure itapanda, kisukari na pumu na kila kitu.